Yes, unajua hii chama cha ODM ndio Sifuna bado yuko. Sifuna bado ako kwa ODM. Na sasa ni kama ODM iligawanyika. Kuna wengine wanaunga mkono Sifuna, wengine wanaunga mkono Oburu Odinga. Sasa katika hii safari ya Sifuna ya Kakamega na hii mambo ambayo Sifuna anafanya hizi mikutano ya Linda Wananchi, anaungwa mkono na watu wengine pia kwa yale yeye anafanya, ijapokuwa yeye hajaamua kama atasimama na ODM ama hataenda kwa pati zingine. Na sasa katika ile umoja ya wale wanasiasa wengine kama Wajackoyah wanasema Sifuna anafanya vizuri katika hiyo rali yake ya Kakamega ya Linda Mwananchi, yaani yale yeye anafanya ni mzuri, afanyi ubaya yote kwenye hiyo rali, ijapokuwa kuna mrengo zingine kama vile nini wanasema Sifuna asiende huko, asifanye hiyo mkutano. Na sasa kwa sababu yeye ameungwa mkono na Gen Z, vijana wanasema endelea, na yeye mwenyewe hajaamua kama atasimama na ODM 2027 ama vipi, ama watatafuta chama zingine. Na pia kuna wanasiasa wengine pia wanamuunga yeye mkono, wanamuunga mkono, wanasema endelea hivyo hivyo. Unajua saa hizi pia katika opposition serikali imechanganyikiwa, hawajajua hawa wote opposition watamuunga Kalonzo mkono, watamuunga Natembeya mkono, wataunga Wajackoyah mkono, ama pia naye katika hiyo hiyo list Sifuna pia naye ameingia ndani. Sifuna ni miongoni ya wale sasa ambayo sahii wanazidi kuchanganya serikali akili. Haijulikani ni Rigathi ndio atasimama ama vipi. Hiyo tu ni kuweka serikali kae on toes, kupelekwa raba raba. Leo ni hayo tu, ni sawa.